Dada yangu kipofu.
Mama, mama.
Halo. Hebu ngoja nitakupigia baadaye. Tatizo nini? Mbona tota namna hiyo?
Kaka amenunulia wale machokola nguo. Aliyakuwa tangia huu mwaka uanze, pia hajawahi kununulia nguo.
Eti? Huyo kakako sio na akili kwa wapi?
Ametoka. Nimekutana naye kule njiani wakati natoka dukani.
Nimeipenda hiyo. Sasa sikiliza Chuma. Mimi sitaki hawa watu wakae humu ndani. Kwa sababu sitaki kubanwa. Kwa nini bana? Hali ya kuwa nyumba hii nimejenga mimi mwenyewe na marehemu mume wangu. Nalishaji watu ambao sio ndugu zangu. Na hata kama wangekuwa ndugu zangu wangeondoka. Siwezi kufuga mbwa asiyesaka. Maisha kusaidiana. Nimetoa 100, toa 200. Sio ukae tu usubirie kula tu. Naenda kuwafanya kitu kibaya hicho ambacho hawatakaa wakisahau katika maisha yao.
Mama, kitu gani iko niambie?
Tenda kashuhudie.
Suraji, unafanya nini? Kuna mtu kanipigia simu kwamba umempiga yule kijana. Amekufanya nini?
Gift, unaniuliza ama unanifundisha namna ya kufanya kama mume wako?
Sio nakufundisha, kuwa na mipaka.
Jitahidi kuongea kwa nidhamu. Mimi ni mume wako, sio shangazi yako. Pumbavu wewe.
Kwani anaosemwa ni ya uongo? Ni ya uongo na kuuliza.
Wewe lopoka hiyo uone.
Wenzangu, mmeshajiona wamiliki wa jengo sasa. Mmekaa miguu chali, mnaingia nyumba za watu. Hata kesha iwadundi.
Mama, tatizo nini?
Mtoto nipishe. Mtoto niache. Tena unitue. Mimi naweza kuzaa mtoto kama wewe? Unaona Chuma huyu? Huyu ndo mtoto wangu. Hili ndo jembe langu. Siwezi kuzaa uchafu kama nyinyi. Unatofautiana na dragon yao.
Shida matatizo kila siku mimi napata shida na umasikini, kwa nini? Bora nife.
Wewe tena ukome kuniita mimi mama. Koma. Nitakuchoma macho yako sio una mbwa wewe.
Dada yangu ni kipofu. Usio unavuta mashavu. Kuna muda macho yake yanamuuma.
Mimi daktari wa macho. Hata wewe naweza nikakufanya ukawa kipofu wa macho kama dada yako. Kingine, hizo nguo hizo kanunua mwanangu mimi. Si unanisikia? Unanielewa? Hamfai kuvaa vinyago kama nyinyi. Mnatakiwa kunipa mimi hapa, mtajua nazipeleka wapi.
Alafu mama, huyo kipofu alikuwa ananiangalia jicho la husda. Nafikiri alitaka kunimeza.
Acha uongo Chuma.
Kipofu kama huyu anawezaje kuangalia kama hivyo?
Mtajua mjui kama amemwangalia au hajamwangalia. Ndani. Haraka.
Watu wanatembea na Korani na Biblia zinazohamasisha upendo, na wakati wao hawana upendo. Makanisa pamoja na misikiti wamejaa matajiri wenye dhambi, yani rich sinners. Kwa sababu ya unafiki wa dini, tangu enzi za ukoloni Waafrika wengi hawajitambui kabisa. Wazungu kila kitu chetu walikiona ni cha kishenzi, hadi kupiga vigelegele wakasema ni ushenzi, na tukaamini na kuacha vya kwetu na kuparamia ustaarabu uliotushinda. Matokeo yake sasa, uzunguni hatupo, Afrika hatupo, tupo tupo tu kama misukule.
Samahani, naomba nidodose na mimi. Tunasikia na kuona kwamba Afrika tuna rasilimali nyingi sana. Rasilimali zenyewe ni kama vile mito, madini, hata mbuga pia. Lakini watu wake tunagaragara katika umaskini karibia mikoa yote. Shida hasa ni nini mwalimu?
Elimu mbovu, dini pamoja na uongozi mbaya. Unachaguaje Kiingereza kuwa somo la lazima na wakati alikulisha? Na somo la kilimo unalifanya kama somo la ziada kuanzia darasa la kwanza mpaka chuoni, na wanajua kabisa kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa, eh?
Alichoongea ni cha kweli, wewe unasemaje?
Hakika.
Asante sana mwalimu, una utofauti na maktaba. Mimi nakupa 100 kwa 100, sijui wenzangu.
Na mimi nasema asante. Pia naomba tuahirishe kikao hiki mapema. Kesho tutaendelea hapa tulipoishia.
Mwalimu, si wengine bado hatujadodosa jamani.
Kesho tutaendelea. Kila mmoja wenu atadodosa.
Kumbe dadako haoni. Hata mniangalie huku mnabubujika machozi ya damu. Sio, unanielewa? Hapa hamlambi kitu. Kiufupi, hamuonji chochote. Maana hichi chakula nimetafuta mimi kwa gharama zangu mimi. Hasa wewe unayeniangalia, huyu mwenzako huyu anasikia tu haoni. Mwambie anakula nini? Mwambie.
Lulu, usimwangalie. Acha hali tu.
Na sisi tuna njaa. Naomba tule.
Bado hamjasema.
Na tutasema.
Yaani mpaka mseme.
Lulu, nimekwambia usiangalie. Kwa nini lakini?
Hebu ona mnavyotia huruma jamani. Seka nikabwa bure. Sijui ni wapi? Siwezi kuwapa chakula changu, lakini hamwezi kufa. Eti hamwezi kufa. Yaani njaa haiui, bali tu mtateseka tu kwa muda mchache.
Mama, hivi wewe na shetani ni Lulu, manake una roho mbaya.
Ulikuwa hujui? Huyo shetani unamzungumzia mimi ni kaka yangu. Sasa sikiliza wewe mtoto mwenye mdomo mrefu kama chuchungi. Akija huyo kaka yenu, huyo mfadhili wenu, ole wako umwambie hichi kinachoendelea hapa. Huyu si mlaumu sana maana haoni, anasikia, ila wewe chunga mdomo wako. Ole wako. Umwambie fyako fyako fyako, utaona kama nitakupa hata mguu wa kuku. Nyauba wewe. Sasa sikiliza. Niacheni nile, nitakapoona nimeshiba si nitaacha mifupa nitawagaia. Umesikia?
Wewe, hivi si tuna paka humu ndani? Yaani niache kumpa paka yangu chakula, hiyo mifupa inazungumzia niwape nyie. Mtasaga meno kwa kusubiri hiyo mifupa. Mtalia na kusaga meno. Acha kutulia macho mtoto.
Mimi kama mkali wa busara sikushauri kuoa kwanza kabla ya kujiuliza maswali 13.
Kwa nini babangu? Ina maana watu wote waliooa walijiuliza haya maswali?
La hasha, sio wote, ila kila anayekuja hapa unamwambia hayo hayo ambayo nitakwambia wewe sasa hivi.
Na ni maswali gani ya mkali wa busara? Naomba kuyafahamu. Inaweza kuwa ni ya muhimu sana kwenye maisha yako.
Vizuri. Swali la kwanza, ikitokea changamoto ya uzazi kwenye ndoa yenu, mtashughulika vipi bila kuathiri hiyo ndoa? Hapa watu wengi huwa wanafeli, jumba bovu huangushwa mwanamke. Swali la pili, ukimchoka mwenzako utafanya nini bila kuathiri ndoa yako? Kumbuka, ndoa ni swala la kula chakula hiki kimoja maisha yako yote. Swali la tatu ni je, nitaweza kuendana na mabadiliko kwenye ndoa? Maana ndoa za siku hizi mume akifilisika mke anakimbia, mume akifanikiwa anakimbia mke. Swali la nne, nitaweza kuwa mbali na mke wangu kwa muda gani bila kuathiri ndoa? Hayo ni machache katika mengi, yaliyobakia tafuta mwenyewe, ukiyapata rudi hapa.
Umetoka wapi?
Kuna mahali nimetoka.
Hiyo sehemu haina jina.
Ina jina lakini sio muhimu.
Sawa. Kabla hujaingia ndani, nenda huko nyuma kuna mgeni wako.
Mgeni wangu? Yupi huyo? Na kama ni mgeni wangu kwa nini asiingie ndani akae huko nyuma?
Hapo sebuleni panatamanika na hao machokora wako kutwa wanasugua makochi yangu. Wageni wako wote kuanzia leo utawakuta huko kibarazani. Lengo sitaki nikuaibishe.
Suraj. Unaenda wapi? Wakati mimi na wewe hatujamalizana.
Narudi. Nitatumia kama dakika 30 hivi.
Hauwezi kutoka hapa mpaka unitimizie haki yangu ya ndoa. Labda mimi sio gift.
Nimekwambia narudi. Kelele za nini? Hata kila mtu ajue.
Acha ajue. Kwani hao unaowapiga walijuaje? Suraj, umeniambia nikuvumilie kwa muda gani? Hutaki kunipa haki yangu. Kwani mimi ni dada yako?
Leo nitakupa.
Sasa si ndo uje? Eti leo nitakupa. Leo ya lini?
Nakuja.
Suraj. Suraj.
Ni wewe?
Ndiyo, ni mimi Maila wako.
Naomba tuheshimiane. Mimi sikufahamu hata kidogo.
Umenisahau tu, lakini mimi na wewe tunajuana. Hebu nikumbuke vizuri.
Ni Nilishakwambia sikukumbuki. Kwa nini unanilazimisha? Alafu tambua mimi hapa naishi na mama yangu, pia na wadogo zangu. Unataka wajifunze nini kupitia mimi?
Acha kuletea vitu vyako vya kizamani. Mimi nataka kujenga familia na wewe. Ukiendelea kunisumbua na kubaka.
Binti, acha kunivunjia heshima. Naomba utoke nyumbani kwetu.
Lakini Ashkan, hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Kuna mwanaume ambaye anaweza kukataa mwanamke mzuri kama mimi? Eh?
Wewe, hebu naomba utoke.
Wanangu, naonea huruma. Tangu kukucha asubuhi na saa hizi naenda saa 8 hamjala chochote. Si mtanifia humu ndani jamani.
Naomba chakula mama, takufa kweli.
Nakutania Maego. Kuna kitu cha bure hapa? Hebu jiangalie wewe mtoto. Uweze hata kuosha vyombo. Na huyu mwenzio chooni tu mpaka apelekwe. Sasa chakula changu mimi naanzaje kuwapa? Eti maana hata kwenye vitabu imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Haya, unaona sasa? Mimi hapo sina makosa.
Najua unamaanisha mamangu.